Alright. Mbele yenu mnachokiona ni si kingine bali nikikiita kiwanja nitakuwa nimekosea. Lugha sahihi ya hapa nipaite da mzee, hii hapa nikiita kiwanja nimekosea. Niiteje? Manake sio kiwanja hiki. Yaani hapafai kuitwa kiwanja na hapafai kuitwa shamba kwa sababu pako Mbezi Beach Rafia. Kwa hiyo niiteje? Yaani najaribu kupata lugha sahihi. Hebu kidogo wagunduzi wa lugha, hebu nisaidieni, nitumie neno jiwanja au nitumie neno eneo. Bana, hili ni eneo, maanake nikisema kiwanja, jiwanja bado inavuka. So far niko maeneo ya Mbezi Beach Rafia. Mbezi Beach Rafia ni kituo kinachofuata baada ya Afrikana, kwenye mataa ya Afrikana pale Mbezi Beach. Kwa hiyo kwa mbele yake ndo kuna kituo kinaitwa Mbezi Beach Rafia. Na so far hapa ni chonileta ni kuwaonesha eneo ambalo linauzwa. Ili eneo ni lina ukubwa wa square mita 19,729. 19,729. Ndio maana nikakosa kabisa lugha sahihi ya kupaita. Nikiita kiwanja nakosea, jiwanja nakosea. Imebidi nitumie neno eneo, at least ndio nimeona kidogo lina fiti. Maana sio mchezo, huwezi kuita hata shamba sababu ni Mbezi Beach. Kwa hiyo yani ni tafrani, yani ni eneo ambalo kusema ukweli bwana, labda tu mshindwane bei, lakini katika swala la kusema tu eneo hatari, yani ni hatari. So far ili eneo limepimwa na ni commercial area. Hapo zamani ilikuwa inatumika kama kiwanda cha kufyatua matofali. Square mita 19,729 ndio ukubwa wa hili eneo. Eneo limepimwa, eneo lina hati title deed, nikiwa na maana title deed ya clean title deed. Umeelewa eh? Mnavyoona kuanzia kona hiyo, yani hivi vijumba jumba mnavyoviona vyote hivi, vyote viko ndani ya eneo. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa wale ambao mnajua square mita 17,729 mnakuwa mmeshaelewa kwamba DalaliMwanamke anamaanisha nini. Kwa sababu mimi mwenyewe ambaye hata leo kuwaelekeza kwa miguu sitaweza kusema eti ni mita ngapi kwa ngapi. Kwa wale ambao hamjui square mita, kwa leo mtanisamehe. Inabidi tu mkae chini. Kwanza mteja wa kununua eneo hili anajua square mita ni nini. Kwa wale ambao hamjui square mita ni nini, mtanisamehe. Yenyewe mtaishia tu kuview, kulike na kushare. Umeelewa eh? Au kwa lugha nyingine mnaishia kula kwa macho. Kwa sababu mimi mwenyewe tu kwa kuambia ni miguu mingapi kwa ngapi sitaweza. Ila nachoweza kuwasaidia tu ni kuambia ni square mita 19,729. Umeona kijumba hicho kipo ndani ya eneo. Yaani nazunguka bado. Umeelewa eh? Umeona kote huko. Yaani bado siwezi nikapita kote, lakini so far nahitaji tu niwaonyesheni eneo. Kwa hiyo eneo ni commercial area. Na hati Mbezi Beach Rafia, upande wa kulia ukiwa unatoka mjini, na maanisha ukiwa unatoka Mwenge, eneo liko upande wa kulia, upande wa bahari nikiwa namaanisha. Yani kwa lugha nyingine ni upande wa bahari wa huku. Yani bado umeona, yani ngoma ni kule, umeona ule ukuta kule, umeona ule ukuta hadi chini kule. Kwa hiyo mimi najaribu tu kutembea eneo hilo. Umeona kote huko. Mimi mwanzoni nilikuwepo, hata nilipokuwepo huwezi kuniona nilipokuwepo. Unavyoona hivi usije ukadhani kama ni porini. Eneo ni kubwa kiasi kwamba hata jirani huwezi kumuona nikiwa na shoot kwa sababu ya ukubwa wa eneo, ila ni Mbezi Beach Rafia. Wanapojua Rafia ni sehemu ambayo yani ni Mbezi Beach. Kwa hiyo tuokoe tu muda na niokoe maneno yangu, sababu nachoka hata kuelezea. Sio mkaona ukasema ah sijui nini. Eneo ndo kubwa kiasi kwamba wewe huwezi kuona hata jirani. Lipo kati kati ya Mbezi. Yani da hatari. Umeona bwana. Kwa hiyo so far bado najaribu, maana siwezi kulimaliza lote, najaribu tu. At least yuko ulipo Whether unaniwatch ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa mbinguni, ukiwa jehanamu, popote unapoangalia tangazo hili, as long as wewe jehanamu umepewa access na Mungu, utumie simu kwa muda uangalie Dalali Mwanamke kaposti maajabu gani. Ajabu jingine ndio hili hapa bwana, mchawi ni hela tu. Yaani kuhusu eneo, kuhusu umiliki, kuhusu document, menyooka, yani vimenyooka kuliko hata mzee Magu mwenyewe alivyonyooka kwenye mambo yake. Yani vimenyooka kuliko hata mzee Magu alivyonyooka kwenye uongozi wake. Yani ushindo wewe, Waswahili wanasema mchawi hela. Kwa hiyo najaribu tu still kupita hapa na pale kuweza kuwaonyesha sides tofauti, sides tofauti. Maona bana, 19,729 ndio ukubwa square meter za hili eneo. Yani ntolee, yani kama Sinza Sinza fulani hivi yote hivi. Natania jamani, watu wa Sinza msije mkanivamia na viwanja vyenu vya square mita 296 hivyo. Square mita 296 zinaingia ngapi? Si Sinza nzima hii. Yaani ile eneo kama Sinza fulani nzima hivi. Ila ndo mtanisamee, ndo ukweli wenyewe. Na huko ndo nyumbani kwangu nilipokulia. Kwa hiyo tutasameheana. Ukweli inabidi niseme hii ni kama Sinza fulani nzima. Sababu Sinza tu viwanja vyao ni square mita 290. Sasa hapa 290 kwenye 17,729 zinaingia 290 ngapi? Sio milioni hiyo. Viwanja zaidi ya milioni. Mzee, I say siwezi kumaliza, ila nadhani I have to end here. Anaona nifanye niishie tu hapa at least, manake nitatembea mpaka nitachoka, afu ndo kwanza eneo sijalimaliza. So far Mbezi Beach Rafia 17,729 ndo ukubwa wa eneo. Eneo ni commercial area. Eneo lina hati, clean title deed. Linalipiwa kila mwaka. Yani kila kitu kipo under control. So far mchawi ni hela. Tuchekiane tu hapo 0718 93 64 16. Msisahau vile vile ku subscribe my YouTube channel, link ipo kwa bio hapo, kwa wale ambao tangazo hili mnaliona kupitia Instagram, Facebook, Twitter, na wale mnaoliona tangazo hili kupitia YouTube, msiache vile vile kurudi kwenye mitandao mingine. Kwenye Instagram unaweza ukanisearch kama Dalali Mwanamke, ambayo haina hashtag, haina chochote, maana sasa hivi watu wanatembelea kitonga changu, sio Dalali Mwanamke wapi, sio Dalali Mwanamke wapi. Instagram tu ni verify kwa kweli, maana jina langu sasa limeanza kutumika na watu wengine sijui wapi. Dalali Mwanamke ni mmoja tu dunia nzima na Tanzania. Yani ukisearch Dalali Mwanamke ni mmoja tu, hao wengine wote ogopa matapeli. Kija kwenye Instagram Dalali Mwanamke haina underscore, haina hashtag yoyote, Dalali Mwanamke. Facebook page unaweza ukalike pale Dalali Mwanamke, haina hashtag, haina chochote. Twitter Dalali Mwanamke, haina hashtag chochote. YouTube kule una search kama Dalali Mwanamke Real Estate Company, una subscribe pale, maisha yanaendelea. Vile vile unaweza ukanicheck kwenye engo ya pili ya mdomo msingi kama MC Mtaenjoy, enjoyable. Vile vile napiga shughuli za KMC, unaweza ukanicheck huko MC Mtaenjoy, got my company Mtaenjoy Events, mambo yanaenda kama hivyo. Unaweza ukanifollow tukafanya booking. Corona imeisha, maisha yakaendelea. Aha. Bana mzee wangu, hapa inatosha sasa. Ambaye anataka kununua nitakuja naye sasa, taangalia. Huwezi kuzunguka kote, yani ni ina nani. Jamani, karibuni sana. Eneo letu ndio hili linalouzwa, eneo ni kubwa sana.